Wanafamilia ya mwanasiasa mkongwe nchini Dr. Chrisant Majiyatanga Mzindakaya aliyefariki jana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam wameeleza kupokea kwa masikitiko makubwa msiba huo walioupata. Mdogo wa marehemu meja mstaafu Christopher Mzindakaya amesema kwa sasa hana cha kueleza zaidi ya kuhangaika na taratibu za maziko zinakwendaje.
Ili naposema kitu kiwe ni kitu sahihi. Unielewa?
We binafsi Mzindakaya uko una.
Mimi nimeumia sana kwa yeye kufariki, maana mimi ndo mwenyekiti wa ukoo kwa sasa hivi, na yeye ndiye alikuwa ndugu yangu. Nasikitika sana wakati taarifa hizi zimeniumiza sana.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Rukwa Laina Lukara amesema binafsi amepokea msiba huo kwa masikitiko makubwa kwa kuwa Dr. Mzindakaya alikuwa nguzo imara kwa CCM mkoani humo.
Ndugu wanahabari, kwa kufika kwa wakati katika sehemu hii ambayo tuko katika maandalizi ya kuandaa shughuli nzima ya msiba huu mkubwa ambao umepata hapa Sumbawanga, wana Sumbawanga wote kwa ujumla. Nafahamu kwa faida wale ambao hawajapata taarifa, jana majira ya saa 10 jioni tumempoteza ndugu yetu ndugu Chrisant Majiyatanga Mzindakaya ambaye ni muasisi wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini amewahi kuwa kiongozi ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishika nafasi mbalimbali. Amewahi kuwa naibu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, amekuwa mkuu wa mkoa wa muda mrefu mikoa ya Morogoro, Mbeya na Kigoma na hatimaye Rukwa. Lakini kama mnavyofahamu, ndio mbunge aliyevunja rekodi ya kukaa muda mrefu bungeni takriban miaka 40 na rekodi ambayo haijavunjwa mpaka sasa hivi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa, tumepokea taarifa hii kwa mshtuko sana, na baada ya kuipokea tunaendelea na vikao kuangalia namna gani tutaratibu shughuli hii. Lakini niseme tu kwamba kama chama tumepoteza mtu muhimu. Wengi wenu mtakuwa mashahidi kwamba katika chaguzi zilizopita mbili, mwaka 2019 tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mzee Mzindakaya alishirikiana pamoja na chama, pamoja na kwamba umri wake ulikuwa umeenda, lakini alishirikiana bega kwa bega pamoja na shiriki wake, tuliweza kupata ushindi mkubwa sana. Hali kadhalika mwaka jana katika uchaguzi mkuu uliopita, Mzee Mzindakaya ndani ya mwezi mzima wote wa harakati za kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi tumeshirikiana naye, akilala vijijini, akijitolea usafiri wake binafsi, akijitolea mafuta, na tumeenda kata zote za mkoa huu akieleza tulikotoka kama nchi, tulipo na matarajio ya serikali yetu ilikokuwa inatarajia kwenda. Mara nyingi akizungumzia dhamira ya hayati ndugu John Joseph Pombe Magufuli, na wananchi walituelewa, tukaweza kupata ushindi mkubwa nafasi ya urais, tukaweza kushinda kata zaidi ya 80 ndani ya mkoa wetu, lakini pia tukapata ushindi mkubwa wa nafasi za ubunge. Mchango wake kimsingi ulikuwa mkubwa sana. Aliwahi kutoa taarifa kwamba amestaafu uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hajastaafu siasa. Kwa aliendelea na siasa wakati wote, na mimi katika nafasi hii alishiriki kuhakikisha kwamba napata nafasi hii, lakini amekuwa akinishauri hata kabla ya kifo chake, tumekuwa tukibadilishana mawazo. Siku anaelekea matibabuni Dar es Salaam, alinipigia akaniachia baadhi ya maelekezo kwamba naenda kutibiwa, sijui kama nitarudi salama, lakini yapo mambo ya msingi aliyonielekeza kwamba haya tuyasimamie. Na mtakumbuka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja kwa nafasi ya makamu kuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi, na alipata nafasi ya kuonana na Mzee Mzindakaya walau kwa saa moja. Mzee alimweleza mambo mengi sana ya mkoa wetu, lakini jambo moja kubwa ambalo alikuwa akisisitiza ni umoja wetu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na alikuwa akisisitiza kwamba mwenyekiti, hata kama sisi wazee tutaondoka, hakikisha kwamba serikali inasimamia soko la zao la mahindi. Kwa hiyo sisi kama tuliobaki madarakani tutaendelea kulisimamia hili na mambo mengine mengi ambayo siwezi kuyataja sasa hivi, lakini kimsingi kama mkoa tumepoteza mtu muhimu, na tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kuliendesha zoezi hili vizuri. Tumelipokea kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Mwili wa Dr. Mzindakaya utazikwa Ijumaa wiki hii nyumbani kwake mjini Sumbawanga baada ya kesho kufanyiwa ibada na kuagwa katika kanisa la Muhimbili lililopo jijini Dar es Salaam, kisa kusafirishwa kwa ndege kuelekea mkoani Mbeya na baadaye kupelekwa Sumbawanga mjini.